Naam, tukisonga mbele, idara ya utabiri wa hali ya hewa imetoa wito wa kuzindua mfumo wa kutoa tahadhari ya mapema ili kupunguza athari ya hali mbaya ya hewa. Kenya imeshuhudia hali mbaya ya ukame ambao umesababisha vifo na uharibifu wa mali. Akiongea kwenye kikao cha kitaifa cha ukadiriaji hali ya anga, mkurugenzi mkuu wa idara ya hali ya hewa Daktari David Gikungu alisikitika kuwa athari za hali mbaya ya hewa hushuhudiwa licha ya tahadhari za mapema na utabiri wa mapema wa hali ya hewa inayotolewa na idara hiyo.
Maafa ya utabiri wa hali ya hewa nchini katika miaka iliyopita yameongeza idadi ya majeruhi na uharibifu wa mali na miundombinu. Mkurugenzi mkuu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa Dr. David Gikungu alisisitiza umuhimu wa kuelewa madhara yanayotarajiwa na hatua zinazopaswa kuchukuliwa kupunguza athari za hali mbaya ya hewa.
Unfortunately, the effects of the devastating weather conditions occur in spite of the fact that these events will have already been given by way of a forecast by KMD.
Alisema idara ya utabiri wa hali ya hewa inajiandaa kuzindua mfumo wa kutoa tahadhari ya mapema humu nchini kama hatua madhubuti ya kuwalinda watu dhidi ya athari za hali mbaya ya hewa kama vile mafuriko.
We are charged with the responsibility of providing timely information on weather and climate for the protection of yourselves, the property that you have, and the natural environment.
Kupitia taarifa iliyosomwa kwa niaba yake, waziri wa mazingira na misitu Aden Duale alitoa wito wa utathmini sahihi wa athari za hali ya anga ili kutoa maamuzi kamili.
It is worth noting that the department endeavors to collaborate and partner with the relevant stakeholders to communicate weather and climate information to the public in a timely and accurate manner.
Maria Mbo nikiripotia Kurunzi Mashinani.